I don't know if there is anyone who has watched speech ya Sakaja kwa burial ya Elvis, the son of Dagoretti North MP Beatrice Elachi. Yeah? Governor Sakaja alikuwa hapo akitry kuambia watu wasikize watoi wao, wasikize the Gen Z. Wazazi siku hizi ni kama wana neglect watoi, so wanaenda kuwa rebellious, or rather the political class, they are not listening to the mwananchi wa kawaida, more specifically the young people. And I was sorry, I was like, how hypocritical, how ironical that Sakaja ndio anatoa hiyo speech, considering June 25th protest last year, the guy was missing in action. The guy was missing in action, like amedisappear kabisa. Ofisi yake ilichomwa, eh? Hayuko ndani, haonekani, hatoi speech by audio or by video or by writing. Nothing, missing in action. Yeah. Then after the you know everything has ime calm down, akatokea akasema alikuwa meeting moja huko Mombasa. That is the same guy anakuja kusema political class wanastahili kusikiza the young people. I'm like, you anza na wewe, anza na wewe kusikiza watu, especially when you're needed most, because I must say hiyo June protest ili change politics yetu, and kama uliside the other side, ama ulionekana like au condemn gava hiyo time, you will have hard time kurudi kwa game, though he has his way of doing youth politics hizo hizo na kulombo tofu ngumi mbwekse. But I think a lot of people now can read in between the lines, like huyu jamaa politics yake ni anataka anaji include like he's one of us, but once ameingia huko, anapotea kabisa. And I don't think I have anything personal with na Sakaja. His politics ya kuget youth iliwork, but I feel like these are the kind of people, Sakaja kwanza amefail as a governor in Nairobi. Nairobi, like I said before, ina need proper management. Ile ni kaunti kubwa sana. Ile ni kaunti hata inafaa ikuwe ina donate pesa kwa other counties zenye hazijiwezi. So